Iko Nini. So kuna hii video imekuwa ikigo round, na video yenyewe ni ya TMI podcast na kuna udem anaitwa Murugi Munyi. So Murugi Munyi anakuwaga like the host of ama one of the hosts wa TMI podcast. And one thing about podcasting, lazima nikuambie, like it's one of those spaces that sets you free and makes you want to share stories that you've never shared anywhere. So kuna a lot of stories ule ushasikiaga nikibonga juu yake zile I've never shared anywhere. Najua like before podcasting, zile stories zangu za karibu kushikwa na karao kana nimepigilia kathong sijaipatiana. Stories zingine za vile nikiwa place ka Starehe, kuna siku nishanyonga kwa place fulani hapo inaitwa Study Hall. Stories zangu za teenagehood vile nilinyongaga at some point nikiwa 19 years old, nafikiri nilinyonga like 19 times. Unacheki, these are the stories that you never give anywhere, but on a podcast you do. But still kuna the broader society, na the broader society kuna a lot of stuff zile happenigi. Ile I think kuna huu comedian anaitwa Chris Rock alikuwa anasema that women should never tell their men their body count, because no matter the body count, a man will feel some type of way. So Chris Rock joke yake ilikuwa ati vile dem atakam aambie chali like, "Oh, I have a body count of 2," alafu chali yake ilikuwa like, "Who raised you?" Acheki like chali anashtuka. So anasemaga like kuna vitu zile unafaa ku keep secret, especially kama we ni wife wa mtu. So this is, I think, now the reason why hii clip ilikuwa ina trend ni the fact that huu Murugi ni wife wa mtu, na kama hujui clip yenyewe, hii ndio kitu Murugi alisema.
Here's one I've just thought of mine.
In you. Mhm.
The bar was so low. There was a guy that I once dated that all our dates were in the club, and every single time we had sex was in a club toilet. Every single time. And all our dates were in the club. So that's the only time that we would ever meet, and that's the only time we'd ever fuck. Man, I really want to give that young Murugi such a hug. She went through too much. Yeah.
I think you win, babe.
No. Yeah,
No, I don't know if I've heard one. Or maybe because of who I know you to be, that I expect your butt.
exactly. But yeah, no, imagine.
So nacheki story. So hii story ni one of those stories that I think the only reason hii story imepatianwa ni the world that we live in right now, where liberal America ina control how we talk about stuff. And one of the thing that liberal America imekam ikasema ni women are supposed to act like men. Najua inafaa kwa hiyo design, like there's such a thin line that ukijiintroduce ko like, "My name is Mwafreeka, I identify as he," because kama si hivyo utafikiria na identify as she. That's, we are supposed to blur those lines. And for a very long time, even ukiangalia Bible, for a very long time sex imekuwa ikiuzwa, na watu wakiuza sex imekuwa ni madem. Why? Because sex ya women kuna vile waga imeelevatiwa juu ya men. Because for a woman akiamka leo aseme, "By the end of the day I want to sleep with someone," atapata mtu wa kulala na yeye. But for men unaweza amka na useme, "By the end of the day I want to lala na mtu," na utapata mtu wa kulala na yeye unless kuwe ni kuro fulani. So now tukiangalia story kama hii, alafu tuangalie the fact that udem saizi ni wife wa msee, alafu msee anafaa kusikia juu hii history ikipatianwa huku nje, 'cause most probably, of course, maybe ashaimwambiaga like, "Hey, before tupatane babe, by the way nataka kuambia kitu, before tupatane niko na dinywa kwa choo, love you, mwah." Alafu story inaishi hapo. But sasa sisi tunakaa tunasikia hizi vitu, and sijui watoi wa udem, sijui kama iko na sons, but I think kuna msee mmoja niliona kwa online akisema that the sons will go through hell because of this clip, because the internet never forgets. So one day kuna vile one of the sons atakuwa out there, alafu the first thing ataambiwa, "Wewe jo, mi nitakudinya na ngumi vile madhako alikuwa anadinywa kwa choo, toka hapa." And it's messed up. I know it's a podcast na najua tunafaa ku share hizi feelings, but for two things, for that male energy in the house, and this is the moment unapataga dem anakuambia, "You know what, a real man, I'm a real man, and this shit that you did, this shit is nikaa kuchukua balls za bwanako, alafu unachukua hama, alafu unaanza kuzigonga." This was unnecessary information for people to know that ulikuwa unadinywa kwa choo. Unacheki? Alafu pia nasema hii kama boy, the only reason boy anaweza kudinyia kwa choo ni cause hakurespect enough. Jua ile like the only place anakudinyia ni kwa choo. Ingekuwa ati maybe the first time alikudinyia kwa choo cause he really wanted to hit it, alafu akafeel like but kama ni consistently that hajai kupeleka kwa nyumba, huo msee anakudharau level ingine. Hakuna kudate, mko mna date, alikuwa anakudharau. So now the husband who values you hears that level yako ilikuwa kudinyiwa kwa choo.
Acheki. And I think kuna dem fulani wa States vile nilicheki alibaki ameexplain hii story sana, na alikuwa ana explain vile especially ni liberal America imekaa ikachange vitu, ikakuwa it's more about trying to live like a man than trying to live like a woman. And in the process, what has happened is, as we continue to blur the images between male and female, the most affected thing inakuwaga ni sex. Unajua, 'cause hapo ndio mademu feel like, ah, tunadharauliwa, why are we judged more than men, why is this, this, this and that. So wacha tusikie kile huyu dem alisema.
The feminists who seek essentially in every way to permit women to live like men as much as possible, who try and erase the differences between men and women across the board. I think that this is just a sort of feminist instantiation of hyperliberalism. So an ideology that prioritizes freedom above absolutely everything else. It doesn't see freedom as something to be balanced with other virtues, but sees it as the sole goal. I think that we are seeing that ideology just brought to its logical conclusions with something like the idea of sexual disenchantment. Because if you want people to be completely and utterly free, then you do have to take aim at the idea of sacredness, at the idea that we should be confined by any kind of traditional ideas, even that we should have obligations to each other.
Nacheki. So hiyo tamu dem ametumia sexual disenchantment, mpaka ikabidi jo nitafute meaning ya disenchantment. Disenchantment, a feeling of disappointment about someone or something you previously respected or admired. So kuna hiyo sexual disenchantment. Like for a very long time tumekuwa tukijua that madem, dem ku have sex inafaa kuwa somehow special as compared to men, 'cause I'll go back to the same example nilikuwa nimepatiana. As a man, if I woke up in the morning, I'm like, I'm going to have sex with a new woman today, hakuna guarantee. There is no guarantee, because women, like 9 out of 10 women will most probably say no. Ama hata tunaweza sema 99 out of 100 watasema no. Nacheki. But for a woman, akigo out there aseme, I'm going to have sex with a new man today, 99 out of 100 men will say yes. So kuna hiyo difference ile imekuwaga, like that's the reason why Koinange Street ina exist. Na Koinange Street kile inauzwa ni kuma. Sorry to say, we nionyeshe place mboro inauzwa. Unajua vile wase wako jobless, unapata msee Ruto must, oh shit, naweza uza hii, afu anaenda kuiuza. But that's not the reality. So now if we go back to his story ile now, msee iko pahali yuko happily married, alafu anasikia wife wake kwa podcast anasema alikuwa anadinywa kwa choo, and the only reason wife anasema hivi ni because of liberal America wamekam wakatuonyesha that that's okay and that's everyone should be equal, like if a man can do it, a woman can do it. The trick with that is, what's the success rate ya America ikikam to marriages? Wacha tuangalie divorce rate ya America, like inakuwaga so high, and the reason why ni the fact that hakuna boundaries. Nacheki, US inakuwaga almost 50% of all marriages in the United States will end in divorce or separation. Researchers estimate that 41% of all first marriages end in divorce. Do you know what it takes to divorce a person? It takes, watu wengi wanasemaga ni irreconcilable differences. And the reason why there are irreconcilable differences is normally because people are out here just pouring their business out, pouring their business. Alafu wasi watasema like, yani kuna mademu watasema, but you're not a real man. Swali ina come to umse I think yuko married to dem. Kuna time alikuwa accused of cheating. I remember this was before history ya choo. So history ya choo, is it supposed to bring them together more, ama is it supposed to make them tear apart even more? And with this, hakuna mtu amekataa, tumia sehemu nyeti yako vile unataka kuitumia, but just understand the consequences, especially for the masculine energy in your household. Your son, how is your son supposed to face his boys, knowing that the boys will be like, you know what, madhako alikuwa anadinywa kwa choo? How is your husband supposed to? Because husband wako saizi atakuwa zapata msee iko in an argument with some random dude, kominda kudinya vile wife wako alikuwa anadinywa kwa choo, nacheki, and this just stays with you, and you're there wondering like, why was this information like necessary? The bar was so low. No, the bar was not low. This dude did not like you. I don't think nishaidinya dem yote kwa choo. That's number one.
Alafu kuna ile level, yes, kuna madem a man in his life udinya wale you don't respect, a sort of girl you don't even want to kiss. Huyu dem anafaa kutuambia if that dude used to kiss her. Most probably no. Ilikuwa tu ni pinduka, chapa story, story kuisha. But I hate the world that we live in right now, the world that imeblur your line ya feminine, yani female energy and masculine energy. And what's going to happen with that is the more that that continues, the more that more marriages zitaendelea zikibreak up, the more that nini zitaendelea, because now the image becomes so blurred. I'm sure nikienda nikidig into American statistics, nita find that Democrats divorce at a higher rate. Acha nitry kuangalia why, because it's nini, hao ndio walianzisha history ati kila mtu anafaa kuishi the same, and it's not the truth. One thing can be sold, another can't be sold. Hakuna place yote nishaisikia deki inauzwa. The only time naonaga deki ikiuzwa ni kwa hizi story za nini, kwa ni story gani deki uzwa wapi? At least kwa porn. Hata umecheki hapa nimefanya like a very quick research and divorce rate ya conservatives ni 28%, ya liberals ni 37%. That has had to be, and I'm sure ya liberals is only going to get worse. Kwa saizi ndio tumefika ile era ya ma liberals, madem kutokea kina Lily Phillips, ile naenda kudinywa na wase thao in one day, alafu anafikiria that special. Wacha mse, if this is normal history ya Lily Phillips, wacha mse atokee leo aseme anataka kudinya 1000 women na 1000 women watokee, hiyo ndio siku tutaamini kuwa they are the same. Na by that one I don't mean celebrities ati akina Chris Brown akina nini. Nataka tu raia ya kawaida imekaa tu chini kule, leo nataka kudinya mademu 1000, wacha watokee. Hakuna mtu atatokea. Why? Because feminine energy, najua na kuendana na hizi stori za kiujinga ujinga haziendanage na hiyo story. So hakuna vile madem thao watatokea just so some random dude ibaki mwapitia. But tu dem, of course, Lily Phillips useless, najua ile like hata hapa Kenya kuna watu kadhaa wanaweza panga hiyo line. Of course mimi siko hapo tupate nimepanga line jo niko naenda kudinya Lily Phillips. So yeah, hiyo story nakunga nikicheki and I was like, yes, podcast, it's a very good space. We get to share like some of our darkest secrets. Watu wamenisikiza wanajua so many secrets about my family zile nimeshare. Wanajua even some secrets about my sexual deviancy. But kuna a few things that we hold back on, and we hold back because we have families. And don't forget, yes, you can watch the internet and the internet will tell you a real man this, a real man that, a real man this. That masculine energy at its core cannot handle knowing that the woman that wameweka up high, this high kwa pedestal, alikuwa anadinywa kwa choo. Unaanza kufikiria tu chafu ziko kwa choo za Kenya. First of all, wait, try to imagine wakati na raia imepaka mavi kwa ukuta, alafu udem umekaa umemuelevate, amepata podcast, alafu anaenda pale kuambia watu vile alikuwa anabendiwa kwa choo. And yes, I guess podcast inaitangwa ni TMI, the messy in between, but this one looked like more like TMI, too much information. Iko Nini.